Habari kubwa kutoka nchini Kenya pale tunaambia kwamba mauaji ya mwanariadha Rebecca anasema na mpenzi wake wa zamani yamezidisha wito wa kuchukuliwa hatua kali dhidi ya mauaji ya wanawake nchini Kenya. Raia huyo wa Uganda mwenye umri wa miaka 33 alifariki siku chache tu baada ya kumwagiwa petroli na kuchomwa moto na mpenzi wake wa zamani nyumbani kwake katika kaunti ya Trans Nzoia magharibi mwa Kenya. Lakini ifahamike kwamba hii sio tukio la pekee. Kenya ina moja ya viwango vya juu zaidi vya ukatili dhidi ya wanawake katika bara la Afrika. Ripoti katika vyombo vya habari zinasema kuwa mwezi Januari pekee zaidi ya wanawake 10 nchini humo walikuwa ni wahanga wa mauaji ya wanawake ambayo yameelezwa na Umoja wa Mataifa kama ni mauaji ya wanawake kwa sababu ya jinsia zao. Jenny sio jina lake halisi, aliiambia BBC kwamba amekuwa mafichoni kwa kipindi kirefu tu cha mwaka. Anasema hawezi kurejea kazini kutokana na majeraha ambayo yamebadilisha maisha yake ambayo ameyapata baada ya mpenzi wake wa zamani kumchoma kisu kikatili. Nia yake ilikuwa ni kuniua, alinichoma kisu na kuniacha nikiwa nimefariki dunia. Ikiwa si majirani ningekuwa nimefariki, Jenny aliambia. Amesema kwamba alivumilia miongo kadhaa ya unyanyasaji mbaya zaidi kabla ya kuondoka, ambapo amefanya kilichomfanya kutoweka kumevumilia tena ni wakati alipoanza uchokozi wake kwa watoto. Kuishi naye ilikuwa ni kama kuwa ni kuzimu tu, sijui nimewezaje kuvumilia kwa miaka hiyo yote, John aliongeza. Mume wake aliachana naye na anaendelea kumnyanyasa. Naishi kwa hofu, anasema anataka kunimaliza, siwezi kulala usiku kwa sasa, naendelea kupata tiba kusaidia afya yangu ya akili. Mimi sio mhalifu lakini naishi kama niko jela. Ripoti katika shirika la afya duniani WHO ya mwaka wa 2018 ilidokeza kuwa asilimia 38 ya wanawake nchini Kenya wenye umri kati ya miaka 15 mpaka 49 walifanyiwa ukatili na wapenzi wao wa karibu. Makundi ambayo yanatoa msaada kwa waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia yanasema kwamba kumekuwa na ongezeko la mwaka hadi mwaka la idadi ya visa hivyo. Kwa wastani tunapokea hadi simu 50 na wakati mwingine watu hadi 20 hututembelea kwa siku, Njeri Mwigi aliambia BBC. Yeye ni kiongozi wa shirika ambalo linafahamika kama Usikimye, neno la Kiswahili ambalo linamaanisha kwamba usinyamaze. Mnamo mwaka wa 2021, rais wa wakati huo Uhuru Kenyatta alitangaza unyanyasaji wa kijinsia kuwa ni tatizo la kitaifa. Mwaka mmoja baadaye, ripoti ya serikali iligundua kuwa asilimia 41 ya wanawake ambao waliolewa walifanyiwa ukatili wa kimwili. Utafiti ambao umefanywa na Africa Data Hub umegundua kuwa kati ya mwaka wa 2016 mpaka 2023 kulikuwa na visa zaidi ya 500 vya kuuawa kwa wanawake nchini Kenya. Katika asilimia 75 ya visa hivyo, mauaji yalifanywa na mtu ambaye alimfahamu mwanamke ambaye aliuawa, mpenzi wa karibu, jamaa au rafiki, ripoti hizo zilisema. Mwanariadha wa mbio za masafa marefu Joani amesema mauaji ya Chepet yamemwacha akiwa na mfadhaiko mkubwa. Siwezi kulala nikifikiria kwamba mtu alichomwa tu akiwa hai, anaongeza. Mpenzi wa zamani wa Jennifer pia alifariki kutokana na majeraha ya moto ambayo aliyopata akiwa anamshambulia. Anasema Rebecca aliripoti dhuluma ambayo alikumbana nayo kwa polisi, lakini hakuna kilichotokea. Kwa hivyo wahusika hawakuchukuliwa hatua kuwajibishwa, Bichemilo aliongeza. Polisi wamekanusha madai kuwa Rebecca aliripoti kuwa maisha yake yako hatarini. Sunita Chamila, mtaalamu wa Umoja wa Mataifa wa wanawake kuhusu kukomesha unyanyasaji dhidi ya wanawake pamoja na wasichana katika Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, anasema kuwa wanawake pamoja na wasichana wa asili tofauti wamekuwa ni waathirika wa mauaji ya wanawake katika ulimwengu ambao umegubikwa na ubaguzi mkubwa wa kijinsia pamoja na ukosefu wa usawa. Katika ripoti ya hivi punde ya Umoja wa Mataifa kuhusu unyanyasaji dhidi ya wanawake pamoja na wasichana, Afrika inachangia sehemu kubwa zaidi, huku wanawake takribani 20,000 wakiuawa.
Kenya imepitisha sheria kushughulikia unyanyasaji wa kijinsia, lakini wakosoaji wanasema hii ni hatua chache madhubuti zilizopo kukabiliana na tatizo hilo. Judy Gitau, mkurugenzi katika kanda ya Afrika wa kikundi cha kampeni cha Equality Now, anasema kwamba kwa bahati mbaya serikali mara nyingi huhisi kwamba pindi tu tunapokuwa na sheria kila kitu kiko sawa, bila kuelewa kuwa sheria hazitekelezeki zenyewe. Jane anasema kwamba kwa miaka mingi ripoti zake za unyanyasaji zilitupiliwa mbali. Mara nyingi polisi wanasema huu ni ugomvi wa nyumbani. Kwanza polisi mmoja mwanamke aliyezungumza naye alisema hatuwezi kumkamata hadi afanye jambo fulani. Nikamuuliza, unataka niue? Siku iliyofuata ndipo aliponichoma kisu, Jane alikumbuka. Mwaka wa 2004 kitengo cha polisi chenye kuhusika na masuala ya jinsia ya polisi kilianzishwa nchini Kenya ili kurahisisha wanawake kuripoti kesi za unyanyasaji kwa kijinsia na uchunguzi na kwambia ukaharakishwa. Hata hivyo, ni nusu tu ya vituo vya polisi vilivyo navyo. Polisi wanasema hii ni kwa sababu ya ukosefu wa rasilimali. Huko Trans Nzoia ambako Chepes anaishi kuna vituo vitano vya polisi, lakini hakuna hata kimoja chenye kushughulikia masuala ya jinsia. Kimoja pekee tu kiko katika makao makuu ya kaunti, anasema Kennedy Apindi, mkuu wa uchunguzi wa uhalifu katika kaunti hiyo. Kwa hivyo kuripoti kesi hizi ni shida, anakuambia huripotiwa kuchelewa na haziripotiwi hadi usikie habari zao kwenye vyombo vya habari, ndipo polisi wanaanza kushughulikia. Cheptegei alikuwa ni mwanariadha watatu wa kike kufariki dunia nchini Kenya, akidaiwa kuwa ni miongoni mwa mpenzi wake wa karibu katika kipindi cha miaka 3 iliyopita. Mnamo mwaka wa 2021, wiki 5 tu baada ya Agnes Tirop kuvunja rekodi ya dunia ya kukimbia kilomita 10 nchini Ujerumani, alipatikana ameuawa nyumbani kwake. Msichana huyo mwenye umri wa miaka 25 alikuwa na majeraha mengi ya kisu shingoni pamoja na tumboni. Mpenzi wake Ibrahim Lotichi alikamatwa na polisi umbali wa kilomita 640, maili 400 huko Changamwe, pwani ya Kenya. Miaka 3 tu baada ya kuuawa, kesi bado iko mahakamani, huku Bwana Rotich akiwa nje kwa bondi. Amekana shtaka la mauaji. Kesi zingine pia hudumu kwa miaka mingi. Bi Gitau ambaye yuko katika kamati ya mahakama iliyoundwa kuchunguza muda wa kesi za unyanyasaji wa kijinsia anasema kwamba ucheleweshaji huo haukubaliki. Lazima kesi za ukatili pamoja na unyanyasaji wa kijinsia zipewe kipaumbele. Miezi 6 tu baada ya kuuawa kwa Tirop, mwanariadha mzaliwa wa Kenya wa Barnet Damaris Matthew Mutua alipatikana amefariki dunia nyumbani kwake huko Iten, kuliko na wanariadha wengi katika bonde la Ufa nchini Kenya. Uchunguzi wa maiti ulibaini kuwa kijana huyo mwenye umri wa miaka 28 alikuwa amenyongwa. Hakuna mtu ambaye amehukumiwa kwa mauaji yake mpaka sasa.